Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote, lakini ikiwa na lengo la kutibu na kumaliza tatizo. Kuna watu wameteseka na tatizo la kisukari. Kisukari ni ile hali ya kongosho kushindwa kufanya kazi, na kongosho linaposhindwa kufanya kazi, maana yake homoni ya insulin inakosekana ambayo huwa inazalishwa na homoni ya insulin. Kwa hiyo homoni ya insulin inapokosekana ndani ya mwili wa binadamu, sukari inaingia mwilini bila mpangilio. Na sukari inapoingia mwilini bila mpangilio, maana yake mtu huyu ataanza kupata dalili nyingi: miguu kuwaka moto, kufa ganzi, vichomi na vitu vingine. Na hii yote ni kwa sababu ya kongosho kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunapozungumza mtu mwenye tatizo la kisukari, tunazungumza ni mtu mwenye changamoto ya kongosho lake halifanyi kazi. Japo sukari inaweza ikapatikana kwa njia tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kupata tatizo la sukari kwa sababu ya historia ya familia, yani tatizo la sukari ya kulisi. Kuna watu wamepata sukari ya kulisi kwa sababu ya historia ya familia, lakini kuna watu wamepata tatizo la sukari kwa sababu ya lifestyle ya maisha yao. Lifestyle ya maisha ni kwa maana ya kwamba unakuta wamekuwa ni wanene kupita kiasi, au wamekuwa wakila vyakula vingi ambavyo inapelekea sasa vyakula hivi wakapelekea vyakula vingi ambayo inaweza ikapelekea kupata unene. Lakini pia kuna lifestyle ambayo inazungumza wakati mwingine kwamba mtu anakuwa hafanyi mazoezi pia. Anakuwa mtu amekaa tu, hafanyi mazoezi, hatembei, hakimbii, hafanyi kitu chochote, hafanyi kazi ngumu. Yote hii pia inaweza ikakupelekea ukapata tatizo la kisukari. Lakini tukizungumza sukari ni changamoto kwenye kongosho kutokufanya kazi. Yawezekana kunene kupita kiasi kapelekea yale mafuta yakazuia ile kongosho kushindwa kufanya kazi. Yawezekana utumiaji wa pombe kali kupita kiasi ikapelekea ikaua kongosho. Lakini yawezekana utumiaji wa kemikali sumu, dawa hizi, ikapelekea kongosho likashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunapozungumza sukari ni mtu kongosho lake halifanyi kazi. Sasa linapoacha kufanya kazi, kama nilivyosema, sukari inakuwa nyingi ndani ya mwili wa binadamu, na sukari inapokuwa nyingi ndani ya mwili wa binadamu, binadamu huyu anapata matatizo au dalili nyingi za kumwonyesha anaumwa. Lakini ufahamu kwamba kongosho, kama nilivyosema, kazi yake ni kuzalisha homoni ya insulin, ambayo insulin kazi yake ndiyo inayocontrol sukari kwenye mwili wa binadamu. Sasa basi, insulin inapokosekana, maana yake kama nilivyosema, unapata changamoto ya ugonjwa wa kisukari. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakienda katika hospitali kwa ajili ya kupata dawa za kisukari. Labda kwa watu wengine ambao wamekuwa hawaelewi, unapotumia dawa za kizungu za kila siku sio tiba ya sukari, bali ni supporter au ni artificial insulin. Yaani baada ya baba kutokuwepo kwenye mji akawekwa mtu kusimamia kwa niaba, lakini mtu huyu ni mdhaifu, sio kama alivyokuwa baba. Nini maana yake nachosema kwamba unapotumia vidonge vya insulin au unapotumia sindano za insulin, maana yake ni kwamba zina uwezo wa kucontrol sukari kwa kiwango kidogo sana, na ndio maana unashauriwa wewe uwe sehemu ya kusaidia upunguzaji wa sukari kutokuwa nyingi ndani ya mwili, ikiwepo masharti ya baadhi ya vyakula. Yaani usile vyakula ambavyo vinaweza kusababisha sukari kuwa nyingi, kwa sababu kongosho hakuna, insulin original ambayo ina control sukari kwa 100% haipo. Unachotumia wewe ni artificial mbadala ya insulin, ni hivyo vidonge na sindano ambayo ina control sukari kwa kiwango kidogo. Na ndio maana ukitumia leo hii vidonge vya sukari halafu ukanywa soda kama ni Coca au soda yoyote, lazima sukari ipande. Kwa sababu gani? Kwa sababu haiwezi kuzuia sukari kwa kiwango kidogo kubwa, zaidi ya kiwango kidogo sana. Lakini inapokuwepo insulin original, maana yake sukari ukinywa soda mbili ina uwezo wa kucontrol na kuzuia sukari isiyohitajika haingii ndani ya mwili, inayotakiwa ndiyo itaweza kuingia ndani ya mwili. Kwa sisi Song'wa Traditional Clinic tunapokwambia tunatibu tatizo la sukari, hatuendi kucontrol tu sukari, bali tunatibu chanzo. Maana tunaenda kutibu kongosho ili lifanye kazi ya kucontrol sukari na insulin control sukari kwa mfumo ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo tukushauri, Kama una changamoto ya sukari, tukushauri ufike upate tiba inaweza kuondoa tatizo moja kwa moja, sio kutuliza au sio kuishi kwa kutumia dawa maisha yako yote. Tuna dawa yetu hii hapa inaitwa Ntunde. Hii dawa ya Ntunde ni dawa ambayo inatibu kongosho ili kongosho lianze kuzalisha homoni ya insulin, na insulin ikontrol sukari kwa mfumo ambao Mungu ameuweka kupona kabisa. Na baada ya hapo tutaruhusu utakula kila kitu bila masharti, manake hautokuwa na changamoto hiyo. Na ukumbuke kwamba unapokuwa na sukari, kama nilivyosema, inaweza kusababisha kupata tatizo la pressure. Unapokuwa na tatizo la sukari, inaweza kusababisha kupata tatizo la figo. Kwa nini unapata shida ya figo? Kwa sababu unapokuwa na sukari, mishipa ya damu inasinyaa, na mishipa ya damu inaposinyaa, flow ya damu kwenda kwenye figo inakuwa ni ndogo, hali ambayo inapelekea figo mwisho wa siku inashindwa kufanya kazi. Lakini unapokuwa na tatizo la sukari, unaweza kupata shida ya ini. Na kwa nini unapata shida ya ini? Kwa sababu flow ya damu inakuwa ni ndogo, ini inakuwa haipati damu ya kutosha ya kuweza kufanya ini ifanye kazi kwa kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tatizo la sukari linaua. Kwa hiyo sasa maana yake kuishi na ugonjwa wa kisukari ni kama kwamba umekubali kitachoweza kutokea. Lakini wanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Wewe Song'wa Traditional Clinic umekuambia kwamba tuko na tiba ambayo inaweza kuondoa changamoto yako kupona kabisa. Kwa hiyo tukushauri fika Song'wa Kliniki, utapata tiba, utapona, utarudi kwenye hali yako ya kawaida kama mwanzo. Vifo vingine vinaepukika ukiwa makini, ukisikiliza na ukaweza kufata. Pata tiba sahihi kwa wakati sahihi. Song'wa Traditional Clinic tunapatikana mkoa wa Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, Moshi. Lakini pia tunapatikana Arusha, maeneo ya Ola City. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, maeneo ya stendi ya Magufuli kwa nyuma kidogo na roundabout ya Goba. Lakini pia tunapatikana Mwanza, maeneo ya Buzuruga karibu na shule ya msingi Buzuruga. Tunapatikana Dodoma na Morogoro. Lakini pia tunapatikana Shinyanga, maeneo ya Kahama mjini. Tunapatikana Simiyu, maeneo ya Maswa na Dani B maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini tunapatikana Songea na Iringa, na tunapatikana pia maeneo ya Mbeya, Nzove karibu na Suma JKT. Lakini mikoa mingi Song'wa Kliniki tume vituo vyetu. Kwa hiyo ukitembelea utapata huduma. Kama uko mbali na kituo chetu, basi utaweza kupata huduma kwa namna ya kutumia kwa njia ya mabasi kwa uaminifu kabisa, na utapata dawa yako. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram andika Song'wa Traditional, Facebook Song'wa Traditional, YouTube Damaki TV. Lakini kwenye website yetu andika www.damakiherbalclinic.com. Lakini namba ya simu ni hiyo, utanipigia mimi, utaongea na mimi moja kwa moja, au kwenye WhatsApp namba ni hiyo hiyo, utanipata mimi mwenyewe moja kwa moja. Afya yako jukumu letu.